Mwezi ujao timu yetu ya taifa itakuwa kule Misri kwenye mashindano yale ya Africa AFCON 2019 ambayo inafanyika Egypt. Tutakuwa kule kwa ajili ya mashindano hayo, lakini pia tunajua kabisa kabla ya kwenda huko lazima tuwe na matayarisho, na kama mlivyosikia kikosi kilitajwa na mwalimu, na katika programu yake mwalimu atakuwa na siku 5 au 6 ambazo atafanya mazoezi Tanzania hapa, lakini baada ya hapo timu itaondoka itakwenda weka kambi kule Egypt ambapo tutacheza mechi mbili za kirafiki kwa tarehe 13 mwezi wa 6 na tarehe 16 mwezi wa 6. Mechi ya kwanza itakuwa na Egypt na mechi ya pili bado hatujakuwa na uhakika sana kwamba ni Zimbabwe au Nigeria. Tumekutana leo hapa sisi kama shirikisho kuja kuwapa taarifa, lakini na kuweza kumshukuru mzee wetu Mzee Subhash Patel ambaye ni mkurugenzi wa makampuni ya Motsan Group, lakini pia ni mwenyekiti wa shirikisho la wenye viwanda Tanzania, kwa kushukuru kwa mchango wake kuweza kuitikia jitihada za serikali yetu za kuweza kusaidia michezo. Na hii sio mara ya kwanza tunakuwa hapa. Mara ya kwanza alitusaidia kwenye mashindano yaliyopita AFCON Under 17 2019 Tanzania, ambayo kwa kiasi kikubwa mlishaelezwa alitoa sehemu kubwa ya mchango wake kwenye mashindano yale, na tumefanikiwa vizuri sana mashindano yale, tumesifiwa, tumefanya vizuri, ingawa bahati mbaya timu yetu haikufanya vizuri katika mashindano, lakini kwa matayarisho tumefanya vizuri. Yale matayarisho yamekuwa vizuri. Mojawapo ya mtu ambaye anastahili pongezi hizo ni mzee wetu ambaye alitupatia huduma mbalimbali, huduma za mahoteli, lakini pia pamoja na huduma za vinywaji na vitu vingine vingi tu. Leo tena tuko hapa, mzee wetu Subhash kwa kupitia kampuni yake ya Motsan Group ametoa tena ofa na mchango mkubwa kwa timu yetu ya taifa kuweza kukaa kwenye hoteli ambayo inamilikiwa na makampuni yake ya White Sands. Timu yetu itakaa pale kwa huduma zote mpaka siku ambayo itaondoka itaenda Egypt kwenye kambi nyingine kule. Hili ni jambo zito sana. Kama mnavyojua, kipindi hiki ni kipindi kigumu, na sisi kama shirikisho bado hatujapokea hela ya kafu ile ya matayarisho, lakini pia tunasubiri bado na jitihada za serikali ambazo zinafanyika ili tuweze kupata hela hiyo ya kuweza kuwa kwenye matayarisho. Lakini mzee wetu ameamua kuanza yeye na kutoa msaada. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tumesema wazi tuwaambie Watanzania waweze kuona jitihada za mzee wetu, lakini pia ni vizuri wafuate nyayo zake waweze kusaidia kwenye matayarisho ya timu yetu, lakini pia kwa mpira mzima. Mzee wetu Subhash sio kwamba ni mara ya kwanza hii, yuko kwenye mpira siku nyingi na anafahamu vizuri mambo ya mpira na anajua gharama halisi za mpira zilivyo, na wenyewe pia mnafahamu kabisa kwamba kukaa kwenye hoteli ya White Sands kwa kikosi cha watu 40 kwa muda karibu wa wiki moja ni msaada mkubwa sana, ambao ni gharama ambazo zile hela ambazo tulikuwa tumezipanga labda kwa sehemu hiyo tutazipeleka kwenye sehemu nyingine.
Nawashukuruni, nawashukuru TFF na vyombo vyote ambao inashughulika na mpira nchini. Sisi kama Motisun tuko mbele kusaidia hapa tunapoweza, lakini kama mwenyekiti alivyosema, hiyo mfano wa Tanzania hata kama 10 wakiamua kusaidia timu yetu ya taifa, nadhani vijana wetu watapata ari na nguvu ya kufanya vizuri. Historia ya mpira inasema kwamba Tanzania imepata nafasi hii baada ya miaka 39. Na wakati ule kijana ndugu yetu alikuwa captain wa Taifa Stars Edgar Tenga, sasa hivi ashakuwa mzee kama mimi. Sasa hatujui nafasi hii tuitumie vipi. Kama tunataka kutumia nafasi hii vizuri, tusaidiane jamani. Hiyo timu kama wakikaa pamoja watapata mawazo, na pale White Sands tutapata hata ukumbi wanaweza kufundishwa tactic kwenye kompyuta au kwenye screen pamoja, tutafanya practical training, lakini ile hoteli tutaweka wazi kwa ajili ya vijana wetu ili huku Cairo wanapokwenda afanye vizuri na waweke jina ya Tanzania. Hiyo miaka 30 sio mwaka mdogo, mpaka tumepata timu ambayo Itatuwakilisha Tanzania. Hii ni fahari ya Watanzania wote. Wengine ambao hata hawakuzaliwa ndio watajua kwamba tokea wazaliwe ndio timu hii inaenda mara ya kwanza. Sasa nafasi hii ni fahari kubwa kwa ajili ya nchi hii na mpira kwa jumla. Manake tumefika hatua hii, sio hatua ndogo, na tuungane katika lolote kidogo tunaweza kusaidia ili mambo yaende vizuri. Hao wachezaji wetu wanatoka kwenye nchi nzima, wanakusanyika hapa, alafu wataenda mbele ya safari, na tuwaombee Mungu awasaidie afya njema na nguvu zote na ushindi urudi Tanzania.